Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza kheri.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إطالة الركوع، kurefusha rukuu. وكان صلى الله عليه وسلم يجعل ركوعه وقيامه بعد الركوع وسجوده وجلسته بين السجدتين قريبا من السواء. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijalia rukuu yake na kusimama kwake baada rukuu na sujudi yake na kikao chake baina ya sajda mbili karibu ya sawa kwa sawa. Wakana sallallahu alaihi wasallam yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ar-ruku' wa sujudahu wa jalsatahu baina as-sajdatayn qariban min as-sawa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijalia rukuu yake na kusimama kwake baada rukuu na sujudi yake na kikao chake baina ya sajda mbili qariban min as-sawa, karibu ya sawa kwa sawa, yani ile kiasi chake. Yakul ay min, yani min jihati alwaqti alladhi yushghiluhu, ule wakati anaotumia kwa rukuu na sujud na i'tidal na julus baina sajdataini ni karibu sawa kwa sawa. Yakul wa hadha min as-sunna, hii ni katika sunna. Mtu anaporukuu akizidisha akirefusha rukuu na sujudi pia anatakiwa arefushe, na i'tidali pia arefushe, na julus baina sajdatain. Annahyu an qiraati alquran fi rukuu, kukatazwa kusoma Qur'ani katika rukuu. Wa kana yanha an qiraati alqur'ani fi rukui wassujud, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza kusoma Qur'ani katika rukuu na sujudu. Wa kana yaqul, na alikuwa akisema, ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajida, fahamuni mimi nimekatazwa kusoma Qur'ani hali ya kurukuu au hali ya kusujudu. Katika nguzo ile ya rukuu na sujudu si mahali pa kusoma Qur'ani katika sala. Fa amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabb azza wa jalla, ama rukuu muadhimisheni Allah azza wa jalla. Kama tulivyosoma jana, maana ta'dhimu ar-rabb ni kusema subhana rabbiyal azim, au subhana rabbiyal azim bihamdihi, au subhana dhil jabaruti wal malakut wal kibriyai wal azama. Fa amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabb azza wa jalla, ama rukuu mtukuzeni Allah azza wa jalla. Wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a, ama sujudu jitahidini katika dua. Faqaminun an yustajaba lakum, kwani ni hakika kukubaliwa dua zenu katika sujud. Wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, ama sujudu jitahidini dua, mumuombe Allah katika sujud. Faqaminun an yustajaba lakum, ni hakika kukubaliwa dua zenu.
Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, تضمن هذا الفصل المسائل التالية. المسألة الأولى تحريم قراءة القرآن في الركوع، kuharamishwa kusoma Qur'ani katika rukuu. Pale ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an wa sajida, nimekatazwa. Kwa hiyo fihi tahrimu qira'ati alquran fi rukuu, ni haramu kusoma Qur'ani katika rukuu, lithubuti nahi rasuli sallallahu alaihi wasallam an qira'ati alqur'ani fi rukui wassujud, kwa kuthibiti makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusoma Qur'ani katika rukuu na sujudu. Fala yajuzu lilmuslim an yaqra alqur'ana fi rukuu wala fi sujud, haijuzu kwa muislamu kusoma Qur'ani katika kurukuu wala katika kusujudu. Wa hal yajuzu an ad'u fi rukui au sujud bidu'ain warada fi alqur'ani alkarim, na je inajuzu kuomba katika rukuu au sujudu dua iliyokuja katika Qur'ani tukufu? Kama imekatazwa kusoma Qur'ani, je, dua zilizo katika Qur'ani pia zimekatazwa kusomwa katika rukuu na sujudu? Wa hal yajuzu an ad'u fi rukui au sujud bidu'ain warada fi alqur'ani alkarim? Wal jawabu na'am yajuz, jawabu ndiyo inajuzu, inajuzu kusoma Qur'ani. Ala alla yurida almuslimu bihadha qira'ata alquran, lakini kwa sharti asikusudie muislamu kwa dua hii kusoma Qur'ani, asikusudie kusoma Qur'ani. Inma ya'khudhu min alaya ad-da'awati allati waradat fiha wa yad'u biha au yad'u biha fi ar-ruku'i au as-sujud, isipokuwa achukue zile dua, achukue katika hiyo aya zile dua zilizokuja, halafu aombe kwa dua hizo katika rukuu au sujudu. Fa innahu idha sanaa dhalika la yakunu kad dakhala fi nahyi, akifanya hivyo hataingia katika makatazo haya. Li'annahu la yu'tabaru qari'an lilqur'ani al'azim bihadha, sababu hapa hatazingatiwa kwamba ni mwenye kusoma Qur'ani tukufu. Unafahamu? Kuna dua katika Qur'ani nyingi zimo katika Qur'ani, na Mtume amekataza watu kusoma Qur'ani katika rukuu na sujudu. Je, zile dua zilizo katika Qur'ani pia zimekatazwa? Ndio asema hapa shekhe, yajuzu mtu kusoma lakini kwa nia ya dua, asinuie kwamba asoma Qur'ani wakati anasujudu, isipokuwa anuie kwamba ni dua anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Si ni aya hii ya Ali Imran, lakini mtu anakusudia dua, anamuomba Allah. Kwa hiyo hiyo itakuwa yafaa. Fahamu? Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin, ni aya hii ha? Lakini mtu hakusudii kusoma suratu Ali Imran, anakusudia dua, yajuzu hivyo. Yanifahamu? Ndio sema li'annahu la yu'tabaru qari'an lilqur'ani al'azim bihadha, sababu huyo azingatiwe hapo ni kwamba anasoma Qur'ani tukufu.
Hapo anazingatiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mahali pa kusujud ni mahali pa dua. Aqrabu ma yakunu al-abdu birabbihi fahuwa sajid, fa akthiru fihi min ad-du'a. Mahali ambapo mtu anakuwa karibu na Allah ni pale mtu anaposujudu, anakuwa karibu na Allah. Kwa hiyo kithirisheni kuomba pale. Mtu akisujudu ni mahali ambapo yuko karibu sana na Allah kuliko mahali pengine katika sala. Kwa hiyo pale ni mahali muafaka pa mtu kuleta dua zake. Unifahamu? Sasa dua hizi zilizo katika Qur'ani yafaa, lakini mtu awe na nia kwamba anamuomba Allah, hawi na nia kwamba asoma Qur'ani. Fahamu? Hadha huwa. Waqad thabata hadithu annahu kana yaqulu fi ruku'ihi subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfir li. Imethibiti hadithi kwamba Mtume sallam alikuwa akisema katika rukuu yake subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Wa kana yukthiru minhu, alikuwa akikithirisha hii dhikri hii fi ruku'ihi wa sujudihi, yataawalu alquran. Alikuwa akikithirisha kusema hivi katika rukuu na sujudu, yataawalu alquran. Maana yataawalu alquran ay ya'malu bima amarahu Allahu azza wa jalla bihi, anatekeleza yale aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Min tasbihihi bihadhihi sigha, kumtakasa Allah kwa matamshi haya. Allah alimwamrisha mtume wake sallam amtakase Allah kwa matamshi haya. Wa huwa ma jaa fi surati an-Nasri min qawlihi ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Iliposhuka aya hii ndipo mtume akakithirisha kusema dhikri hii katika rukuu na sujudu, subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfirli. Akakithirisha yataawalu alquran. Ma maana yataawalu alquran? Ma maana yataawalu alquran? Ya'malu bima amarahu Allah fi hadhihi alaya. Ya'malu bima amarahu Allah fi hadhihi alaya, ndio maana yataawalu alquran. Kwa hiyo ni sunna kuisema dhikri hii katika rukuu na sujudu zaidi ya zile subhana rabbiyal a'la na subhana rabbiyal azim. Tumezoea subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la tangu mdogo mtu umehifadhi hiyo hiyo mpaka una miaka 60, ni hiyo hiyo tu. Kuna dua nyingi zitakuhifadhiwa, adhkari nyingi. Hii ndiyo Mtume alikithirisha baada ya kushuka aya hii, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Mtume akawa anasema hii sana, subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfir li. Almas'alatu thaniya, kwa hiyo dua inatakiwa katika sujud. Dua inatakiwa katika sujudu, hata dua zilizo katika Qur'ani pia zinajuzu, pamoja na kwamba Mtume amekataza kusoma Qur'ani, lakini mtu anakusudia zile dua. Almas'alatu thaniya qawluhu sallallahu alayhi wasallam amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi rabba, ama kurukuu muadhimisheni, mtukuzeni Allah. Sabaqa qabla qalilin fi adhkari ar-ruku' عن الرسول صلى الله عليه وسلم صيغ كثيرة فيها تعظيم للرب سبحانه وتعالى، هي وهي أفضل الصيغ في تعظيم الله سبحانه وتعالى في الركوع. وظاهر الحديث أنه يجوز بغيرها مما فيه تعظيم للرب. Asema imetangulia hapo nyuma adhkari za rukuu. Tumesema hapa jana adhkari za kurukuu nyingi zilizokuja katika sunna na matamshi mengi ambayo yanakumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya afdalu siyagh fi ta'dhimi Allah subhanahu wa ta'ala fi rukuu. Lakini dhahiri ya hadithi ni kwamba yajuzu pia matamshi mengine ambayo yana taadhimu lirabbi, kumwadhimisha Allah, kama hiyo subuhun qudusun rabbul malaikati waruh subhana dhil jabaruti wal malakut wal kibriyai wal azama. Zote hizi zina taadhimu lirabbi za juzu. Lakini kukithirisha hii subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli ni aula, sababu yeye mwenyewe Mtume alikuwa akiikithirisha hii baada ya kushuka aya hii ya suratul Nasr. Mafhumu hadha alkalam? Almas'alatu athalitha qawluhu sallallahu alayhi wasallam amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Ama sujudu, jitahidini dua katika sujudu. Faqaminun an yustajaba lakum, ni hakika kukubaliwa dua zenu katika hiyo sujud. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah anna al-insana yahrisu ala al-ikthari min ad-du'ai fi sujud, mtu anatakiwa afanye pupa kukithirisha kuomba katika sujud. Lianna sujuda min mawadhi'i listijaba fi salah, sababu kusujudi ni katika mahali pa kukubaliwa dua katika sala. Fayad'u almuslimu dakhila as-salah fi sujudihi in sha'a au fi ruku'ihi in sha'a. Kwa hiyo Muislamu anaomba ndani ya sala katika sujudi yake akitaka, au katika rukuu yake akitaka. Yaqulu Sheikh, fa in qila, ikiulizwa, ala yufhamu min qawli fa amma as-sujudu fajtahidu fihi fi ad-du'a au min ad-du'a, ala yufhamu min hadha al-qawl anna ar-ruku'a laysa min mawadhi'i ad-du'a. Asema ikiulizwa kwamba maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم fa amma as-sujudu fajtahidu fihi min ad-du'a, ama kusujudu jitahidini dua katika kusujudu. Asema shekhe, haifahamiwi katika kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kurukuu si katika mahali pa dua, wadhalika bilmafhum, kwa mafuhumu hayo. Faljawabu la. Ashekhe yakul aljawabu la, la yufhamu dhalika, haifahamiwi hivyo. Bali alladhi yufhamu faqat kaunu ad-du'a fi sujudi muakkada, inayofahamishwa ni kuwa dua katika kusujudu imesisitizwa kuliko katika rukuu. Dua katika sujudu imesisitizwa sana, lakini pia yajuzu dua fi rukuu, mafhumu. Lakini dua hizi zote katika sujud na rukuu ni baada ya zile tasbihat. Baada ya hiyo tasbih, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, ndio waanza kuomba. Sio utoe dua bila kutoa hizi adhkari za sujud na rukuu, sababu hizi ni katika wajibati, hizi ni katika wajibati za sala. Kwa hiyo mtu aanza tasbih kwanza, halafu ndio aomba dua. Kwa hiyo yakulu Sheikh, bali alladhi yufahamu faqat kaunu duai fi sujudi muakkada, ni kuwa dua katika sujudu inasisitizwa zaidi na kukokotezwa kuliko katika rukuu. Wa tahaqququ alijabati fihi aqrabu min ghairihi min mawadhi'i salah, na ile kuthibitishwa kuhakikika kujibiwa ni karibu zaidi kuliko mahali pengine katika mahali pa sala. Katika sujudu kujibiwa ni karibu sana dua kuliko mtu akiomba katika rukuu, katika tashahud. Wala yufahamu min alhadith Anna ad-du'a fi ghairi as-sujudi la yajuz. Asema shekhe, wala haifahamiki katika hadithi hii kwamba dua katika isiyokuwa sujudu haijuzu. Ni kwamba dua inajuzu pale pale tu katika sujudu, mahali pengine katika sala haijuzu. Yakulu hadha la yufahamu fi alhadith, la yufhamu min alhadithi hadha alfahm. وقد مضى قبل قليل حديث السيدة عائشة رضي الله عنها أنه كان يدعو في ركوعه بقوله سبحانك اللهم بحمدك اللهم اغفر لي، هذا دعاء. Asema imepita kabla kidogo hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika rukuu yake na kusema subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfir li. Hii ni dua. Allahumma ighfir li ni dua. Pia biqaulihi wa qawlihi allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi, hadha kulluhu dua. Hii pia ni dua. Kwa hiyo yajuzu pia dua katika rukuu. Idhi du'a naw'an, kwa sababu dua ni sampuli mbili, du'a mas'alatin wa talab wa du'a tamjidin wa ta'dhim. Kuna dua ile ya kuomba na kutaka jambo kwa Allah, na kuna dua ya kumsifu Allah na kumwadhimisha, pia inaitwa dua. Fahamu? Kuna dua ile dua mas'ala wa talab, wamuomba Allah akusamehe madhambi yako, au wamuomba Allah niondoshee matatizo yangu, shida zangu. Hiyo ni dua mas'ala wa talab. Na kuna dua tamjidin wa ta'dhim, dua ya kumtukuza Allah. Ndio hizo subhana rabbiyal a'la, ni kumtukuza Allah, pia ni dua hiyo. Sababu ثم قال الشيخ والركوع بالصيغ التي وردت فيه من الأدعية والأذكار اشتمل على النوعين. Rukuu kwa matamshi haya yaliyokuja katika dua na adhkar imekusanya sampuli mbili. Fadalla, yani zote sampuli mbili, dua mas'ala wa talab wa dua tamjidin wa ta'dhim. Fadalla ala jawazi du'a fi rukuu. Kwa hii inafahamisha kwamba inajuzu kuomba pia katika rukuu. Idhan maana qauli rasuli sallallahu alayhi wasallam amma sujudu fajtahidu fi du'a, ama kusujudu jitahidini kuomba, maanahu anna afdala mawadhi'i du'a fi salah huwa sujud. Hii ndio maana ya hadithi kwamba mahali bora pa kuomba katika sala ni pale mahali pa kusujudu, ni mahali bora zaidi. Lakini sehemu nyingine pia yajuzu baada tashahud, baada tashahud kuna dua yajuzu, lakini hapa katika kusujudu ndiyo mahali bora zaidi, sababu Mtume akasema ndiyo mahali ambapo mtu anakuwa karibu sana na Allah, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Wazi? Na tuelewe kwamba dua ni za Kiarabu katika sala. Sala nzima imekuja kwa Kiarabu, sala yote ni kwa lugha ya Kiarabu mpaka dua. Kwa hiyo mtu anapoomba hapo katika sujudu aombe kwa Kiarabu, sawa sawa? Mtu asije akaomba kwa lugha yake, Kiswahili akaomba ya Rabbi nipe nini, sijui ya Rabbi nataka gari, nataka nyumba. Hakuna swala hapo. Dua ni za Kiarabu, wanasema maulama, isipokuwa kama mtu hajui lugha, dua yoyote ya Kiarabu. Kama mtu hajui dua yoyote ya Kiarabu, labda kasilimu jana huyo na leo, lakini Waislamu wote wanajua dua hizi, Rabbana atina fid dunya hasana, hakuna Muislamu asiyejua hiyo. Kwa ni lazima kuomba dua ya Kiarabu, isipokuwa kwa watu hao ambao hawajajua dua za Kiarabu, hawajahifadhi, hao wanaruhusiwa kuomba kwa lugha hiyo alionayo mtu anayoijua. Lakini vinginevyo swala nzima ni kwa lugha ya Kiarabu mpaka dua.
Riwaya moja asema, lakini kuna dua nyingine huwezi ukaziomba kwa Kiarabu, utafanya nini? Ha? Kuna dua nyingine huwezi kuziomba kwa lugha ya Kiarabu, utafanya nini? Kama hutaomba kwa Kiswahili au kwa hiyo lugha yako, utafanyaje? Ha? Sasa dua za Mtume sallam ni jamia shamila. Dua za Mtume zimekusanya mambo mengi sana. Hiyo ukiomba Rabbana atina fid dunya hasana, ndio umeomba kila kitu hapo cha duniani na cha akhera. Hakuna haja ya kutaja kitu kimoja kimoja, mke mzuri, hii nyumba nzuri, haina haja hiyo. Ha? Rabbana atina fid dunya hasana, waomba kila kitu kizuri hapa duniani. Wa fil akhirati hasana, waomba akhira hasana, pepo na kila kitu kizuri. Kwa hiyo haina haja kutaja kimoja kimoja. Ndio Mtume sallam, Mama Aisha radhiallahu anha alipomuuliza katika mwezi wa Ramadhani, akamwambia, wasemaje mimi nikiwafikishwa kuona Lailatul Qadri, niombe nini? Niombe vipi? Mtume akamwambiaje? Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bas, sema hiyo tu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ni dua shamil jami, ya kusanya kila kitu. Sio mtu akiwafikishwa, haya mtu amewafikishwa sasa hivi hiyo Lailatul Qadr mwezi Ramadhani, sasa utaona mtu anavyoomba hapo, ha? Atahesabu mpaka asubuhi aomba tu, ataka nyumba, ataka watoto, utamaliza lini hiyo? Ha? Humalizi hivyo hivyo unavyotaka. Lakini dua hii ni jami, imekusanya kila kitu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa dua ni za Kiarabu, tunatakiwa tuzihifadhi dua hizi. Ama kharija sala, mtu aomba kharija, nje ya sala, mtu aomba kwa hiyo lugha anayoitaka dua hiyo, madam ni kheri, aomba kwa lugha yoyote nje ya sala. Lakini ndani ya sala lazima dua za Kiarabu. Na dua pia lazima kutingisha mdomo, kama vile Suratul Fatiha na adhkar. Ha? Vile vile lazima ulimi utingishike, mdomo utingishike wakati wa kumwomba Allah. Sio ndio muomba hivyo Allah, waomba waangalia juu, hiyo lazima kutingisha mdomo. Wahakadha alquran, adhkar, lazima mdomo utingishike, sio kwa kubabaisha, kwa kusoma hasa, sio watingisha mdomo wababaisha, kusoma hasa. Kuna Waislamu wengine hawataki kusoma, hawataki kusoma, hawajui kusoma na hawataki kusoma. Sasa katika swala utamwona mtu kimya, mwisho mpaka tashahudi pia ni sasa swala ya vipi hiyo? Hakuna swala hivyo. Allahu musta'an. Allah ametupa neema ya mdomo, ametupa neema ya ulimi. Maana yake nini sasa? Tusome Qur'ani, tusome adhkar, tumuombe Allah kwa ndimi zetu. Lakini sasa wewe umepewa neema ya ulimi, hutaki kusoma wala hujui kusoma wala hutaki kusoma. Katika swala pia mtu afunga mdomo. Allahu musta'an. Mafhumu hadha albaba. Al-i'tidalu min ar-ruku' wa ma yaqulu fihi. I'tidal kutoka katika rukuu na anayosema katika hiyo i'tidal. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i qailan sami'a Allahu liman hamida. Kisha alikuwa Mtume sallam akiinua mgongo wake kutoka katika rukuu hali ya kusema sami'a Allahu liman hamida. Vile akiinuka anasema sami'a Allahu liman hamida. Wa amara bidhalika almusi'a salatahu, na akamwamrisha hivyo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu la tatimmu salatu li ahadin minan nas hatta yukabbira thumma yarka'a Thumma yaqula sami'a Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'ima. Haikamiliki sala yoyote katika watu mpaka alete takbir, kisha rukui, kisha aseme samia Allahu liman hamida hatta yastawiya qaima, mpaka alingane sawa hali ya kusimama. Wa kana idha rafa'a rasahu istawa hatta yauda kullu faqarin makanahu, alikuwa akiinua kichwa chake baada rukuu hulingana sawa mpaka kila mfupa hurudi mahali pake. Ile tumanina katika itidal ndio hatta yauda kullu faqarin makanahu, mpaka kila mfupa urudi mahali pake. Thumma kana yaqulu wa huwa qa'im rabbana walakal hamdu, katika itidal rabbana walakal hamdu. Wa amara bidhalika kulla musallin, akamwamrisha hivyo kila mwenye kusali, mu'tamman au ghairahu, mwenye kufuata yani maamuma au asiyekuwa maamuma. Wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana walakal hamdu yasma'u Allahu lakum, Allah anakukubalieni. Yasma'u Allahu lakum, Allah anakukubalieni. Fa inna Allah tabaraka wa taala qala ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam sami'a Allahu liman hamida, yani Allah amezikubali sifa za mwenye kumsifu. Hii ndio tafsiri ya sami'a Allahu liman hamida, Allah amezikubali sifa za mwenye kumsifu. Wa allala al-amra bidhalika fi hadithin akhar, akatolea sababu ya kuamrisha hivyo katika hadithi nyingine, biqaulihi fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwani ambaye maneno yake hao yamewafik maneno ya malaika atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hiyo akisema samia Allahu liman hamida allahumma rabbana lakal hamdu, kauli hiyo pia ikiwafiki na maneno ya malaika atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia, kama ilivyotumika katika amin. Amin pia ni hivyo hivyo, man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na hii pia samia Allahu liman hamida, Mtume ikasema fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa kana yarfa'u yadayhi, na alikuwa Mtume akiinua mikono yake inda hadha al-i'tidal, katika i'tidali hii, ala alwujuhi almutaqaddima fi takbirati al-ihram, katika zile njia zilizotangulia katika takbiratul ihram, zile zile njia tatu zilizotangulia katika takbiratul ihram, katika itidali pia anafanya njia zile. Ni zipi? Aywa. Sasa katika itidali ni hivyo hivyo, ima ainuki pamoja na kusema Allah sami Allahu liman hamida, au sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Tafahamu? Hiyo pia. Au nini? Ainue mikono kisha sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamd. Hizi ndio njia tatu ambazo ziko zote katika takbiratul ihram. Afanya moja katika hizi, sio azifanya zote pamoja. Atazifanya zote pamoja? Atazifanya vipi? Ni moja katika hizi, kama marra anifa, kama ilivyopita huko nyuma. Kwanza rabbana walakal hamdu, wa taratan yaqulu rabbana lakal hamdu, wa taratan yudhifu ila hadhaini al-lafdhaini qawlahu allahumma rabbana lakal hamdu, au allahumma rabbana walakal hamdu. Zote hizi zimekuja katika sunna. Wa kana ya'muru bidhalik, na Mtume ilikuwa akiamrisha hivyo, fayaqulu Idha qala al-imamu sami'a Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ilikuwa akiamrisha hivyo, na Mtume akisema, imamu akisema samia Allahu liman hamida, nyinyi semeni Allahumma rabbana lakal hamdu, kwani ambaye maneno yake hayo yamewafik maneno ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Wa kana taratan yazidu ala dhalik, ilikuwa mara nyingine akizidisha zaidi ya hivyo, imma mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'du, ilikuwa akizidisha mpaka hapo. Wa imma mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shita min shay'in ba'du, kwa kuzidisha hiyo wa ma bainahuma. Wa taratan yudhifu ila dhalika qawlahu ahla ath-thana'i wal majdi la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Mara nyingine akizidisha mpaka hapo. Wataratan yakunu al-idafa mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Wataratan yaqulu fi salati al-layl lirabbi alhamdu lirabbi alhamdu, ni za Mola wangu sifa njema, ni za Mola wangu sifa njema. Yukarriru dhalik, alikuwa akikariri hivyo katika sala zake za usiku. Hatta kana qiyamuhu nahwa min ruku'ihi alladhi kana qariban min qiyamihi alawwal, mpaka inakuwa kusimama kwake ni kama kurukuu kwake ambako kulikuwa karibu na kusimama kwake kwa kwanza. Wakana qara fi surat al-Baqara, na alikuwa amesoma suratul Baqara wakati huo. Akisoma suratul Baqara na rukuu yake inakuwa ni kiasi hicho cha suratul Baqara, i'tidali yake inakuwa ni kiasi hicho cha suratul Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfahamu? Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran, mara nyingine anaongezea hivyo hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Qalahu rajulun kana yusalli waraahu sallallahu alaihi wasallam, alisema hivyo mtu mmoja katika masahaba alikuwa akisali nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ma rafa sallallahu alaihi wasallam rasahu min arraka, baada ya Mtume kuinua kichwa chake katika rukuu akasema hivyo huyo mtu, sami Allahu liman hamida hamdan kathiran, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Falamma insarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sala yake, qala manil mutakallimu anifa, nani yule aliyezungumza hapo nyuma aliongezea hiyo hamdan kathiran tayyiban mpaka mwisho wake, nani? Faqala ar-rajulu ana ya Rasulullah, mtu mmoja katika masahaba akasema mimi ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malaka yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala, nimewaona zaidi ya malaika 30 wanaikimbilia hiyo tasbihi yako, Nani katika wao atakaiandika mwanzo? Malaika walikuwa wanakimbilia kuiandika hiyo uliyoongezea hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Malaika zaidi ya 30 walikimbilia nani atakaiandika mwanzo hiyo dhikri. Kwa hiyo ni iqrar, hii ni iqrari ya Mtume sallam, ni sunna. Iqrari ni katika sunna, tamam. Iqrari ni katika sunna. Taarifu ya hadithi, ma udhifa ila nabii sallam min qawlin au fi'lin au sifa au taqriri. Ma udhifa ila nabii sallam min qawlin au fi'lin au taqrir au sifa khalqiyya au khuluqiyya, ndio taarifu ya hadithi. Tamam. Kwa hiyo takrir ni katika hadithi. Hawa watu wa bid'a hawa makhurafi wasema eti masahaba walifanya bid'a, wasio na adabu hao. Eti masahaba walifanya bid'a. Bid'a gani waliofanya masahaba? Sasa hii takriri wao wasema ni bid'a, wasivyo na akili. Hii takriri wasema ni bid'a. Sasa kama hii wao wasema ni bid'a, watu wa makhurafi. Sasa bid'a vipi na mtume yupo? Mtume kathibitisha kwamba hilo jambo ni sunna. Sasa bid'a iko wapi hapo? Basi tu kutaka kufanya mambo yao kwamba bid'a inafaa, wala haifai, ni haramu ila yaumil qiyama bid'a. Masahaba hawakufanya bid'a. Watafanyaje bid'a bwana? Masahaba walikuwa watiifu kwa Mtume sallam, analoamrisha wanafanya, analokataza wanawacha. Masahaba hawakufanya bid'a hata moja. Wanajua maneno ya Mtume sallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Masahaba walikuwa watiifu, si kama wao hao. Halafu wanawasusia masahaba eti masahaba walifanya bid'a. Warongo wakubwa hao. Masahaba ni waadilifu bana. Masahaba wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya mtume Allah ndo aliwasifu mwanzo masahaba, halafu ndio mtume akawasifu. Watafanya bid'a? Wanasema maneno bila kuzingatia kwamba hii ni taan ala sahaba, hii ni kashfa kwa masahaba. Kusema masahaba walifanya bid'a ni kashfa kwa masahaba hii. Sasa hawa hawajijui, hawajitambui. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Unaposema masahaba wamefanya bid'a, umewatukana, umewasifu hapo, umewatukana, umewafanyia kashfa. Sasa mtume anakataza jambo hilo, wao wana nani? Allah amewasifu masahaba, nyinyi mwasema wamefanya bid'a. Wangesifiwa na Allah kama wangefanya bid'a? Hawajijui. Hadahum Allah. Wazi hadha الشرح إن شاء الله نأخذه غدا بإذن الله، لأن الشرح طويل na sisikii vizuri yani. Wallahu alam.